Speaker, mimi kama Nuru Okanga nimekutananga na Raila kwa mikutano zetu wakati tulikuwa tunaenda rally ya kupanga maandamano Kenya mzima, tukiaddress wananchi. Hapo Raila hakukuwa na kazi, alikuwa anatafuta. Raila alikuwa yeye anasakanya ile kura walimuibia. Twende maandamano. Tulikutana Kisii, Mombasa, Western, wapi hapa Nairobi, ni sawa. Tangu Raila aingie kwa government, sijai kutana na Raila one on one. Nitamwambia wapi? Nitamwambia wapi? Nilimwambia hapa. Leo content umekuwa nayo na meza ilienda wapi? Haya, asante sana Mr. Speaker. Kwa majina ni Honorable Nuru Okanga. Honorable Nuru Okanga, Kakamega County, Matungu Constituency, Kholera Ward, aspirant wa 2027, acting MCA elected 2027 kwa ward, Kholera Ward. Mr. Speaker, naingia kwa mada, natangulia na hii mada ya Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, George Wachiuri Wajackoyah. And Mr. Speaker, inafaa ujue ya kwamba 2027 Ruto ako na kura moja, mimi Nuru Okanga niko na kura moja, mwingine hapa ako na kura moja na mwingine na mwingine. Mr. Speaker, nataka nikuambie in 2027 kura ambayo inakuja, nyinyi pigeni tu mdomo hapa mkisema oh, Ruto anaenda mpaka 2032, oh, hakuna mtu anatoa Ruto, oh, nani alijua? Ni nani alijua ya kwamba Raila Odinga anaweza sema Kibaki tosha, Kibaki aondoe uongozi, Kibaki aondoe uongozi wa Moi, na ilikuwa na deep state. Nani alijua? Mr. Speaker, ile maisha tunakaa saa hii, ile maisha ya saa hii tukiongea sasa, maisha yenye vijana wako saa hii na wamama na wasichana wale wasomi wako na degree, wako na master, wako na PhD, wako na diploma, hawana kazi.
Yes.
Kitu ya kwanza, Mr. Speaker, hatutapiga kura kwa sababu Raila Odinga ameungana na Ruto. Hiyo ndio kitu inafaa ujue. Point number 2. Point number 3, hatupigi kura kwa sababu Ruto amesaidia Raila akaenda AU. Hiyo ni benefit yao huko. Hiyo ni benefit yao huko kwa nyumba yao. Raila akienda AU ataandika watu wangapi kwa hii bunge? Kama amepatiwa mkate na hajaleta kwa hii bunge, lazima tuongee ukweli. Na mimi sipingi, namwambia ukweli. Bunge la Mwananchi limesimama na Raila Odinga vya kutosha for long. Si tafadhali. Hiyo sio tafadhali, na haturequest mtu na hatubembelezi.
Swali, Mr. Speaker.
Niko na swali
Swali.
Point of order, one, order, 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 order,
Don't ask me any question. When you are speaking me, I'm very keep quiet.
order, order,
Listen.
order, order,
When I'm talking, listen.
order, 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 order.
Mr. Speaker, don't take any question. Can you give me a time to explain this matter?
I'll add you more time. Nitakuongeza masaa.
lazima uulize swali.
Okay, continue.
Nitakuongeza masaa. Nitakuongeza. A point of order number one kwa Nuru nani Omosh, alafu malize hiyo point of order.
Asante sana Mr. Speaker. Swali yangu kwa member, nimesikia Raila Amolo Odinga hakuna kitu na bunge la nchi ya Jacaranda. I think mimi ndio sijakuwa kwa hii bunge. I think juzi member mwenye ana kwa floor hii alisema vizuri mwenye alimpea 80,000 ni Raila Amolo Odinga. So mimi najiuliza anasemaje Raila Amolo Odinga kuna kitamsaidia nayo na Raila Amolo Odinga anampea 80,000. Atuambie kitambaungie ODM. Hakuna kitu yote yenye Raila Amolo Odinga asampea. Hiyo ndio swali yangu.
Sawa. Oh, point of order number two.
Okay. Swali ya pili niko nayo.
Yes.
Nuru, nasema hakuna kitu yote Raila Amolo Odinga amewahi leta kwa ground. Kuna watu wenye wako na macertificate hapa, Raila Amolo Odinga hajawahi waandika kazi. Sasa mimi nataka kuwauliza wangapi wameenda kwa ofisi ya Raila Amolo Odinga wakakosa kazi?
Mr. Speaker, nitaanza na swali Omosh.
Sawa. Yes. Order, order, order.
Ni swali mzuri sana.
Order.
Ni swali mzuri sana. Mimi kama Nuru Okanga nimeanza kusema sipingi Raila Odinga. Kitu ya kwanza nimesema na nitarudia ya kwamba hii bunge la mwananchi, personally mimi Raila Odinga ashainipea pesa mingi kando na hiyo 80,000 nakubali nayo mimi peke yangu. Nimesema mimi peke yangu. Baba alinitumia pesa kwa magonjwa Ya mtoto yangu, nilishukuru. Nimesema wakati amekimbiza ng'ombe akashika. Vijana wengi wamesoma, mimi sijasoma. Naongea behind wananchi, siongei behind mimi.
You are wise, you are wise.
Mimi naongea behind wananchi, behind wananchi ndio mimi naongea, kwa sababu ya wananchi, kwa sababu ya wananchi.
Sio behind.
Bwana, nyamaza niongee.
Order, order, order.
Wewe ukiongea, ukiongeleshwa unanyesha. Kwani wewe unanyesha?
Oya, oya, order. Order, order, order.
Mr. Speaker, Mr.
Order, order.
Speaker, hawa wananchi wote hawawezi ongea, lazima tukuwe na mtetezi wao.
Kuna order,
Ndio nimesema kama baba Raila Odinga, kiongozi wetu ambaye tunapenda, wakati ameingia kwa coalition na Ruto, angesema bunge la mwananchi kuna watu wamesoma, waweke kwa kanjo, waweke kwa kanjo, hata wafagie barabara. Ako na uwezo, si ati hana, ako na uwezo. Wameshavoli watu kutoka kwa pale kwa city walikupelekwa kwa kazi zingine. Yaani mtu unatolewa kazi unaweka kwa zingine. Kwani hapa hakuna watu wako na degree wanaweza fanya hiyo kazi? Hakuna watu, hadi mamasta wako. Memba ameuliza ati ni watu wangapi wameenda kwa ofisi ya Raila wamekosa kazi kwa hii bunge ya Jacaranda. Watu wameenda na ni wengi, na watu wananiambianga wanaenda huko, Sifuna anafunga ofisi,
Yeah.
wanasema Sifuna yuko na ako ndani. Bwana, mimi nakujibu swali, don't be a stupid. So Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli. Mimi ukweli itafanya nikufe. Ukweli lazima tuelezane ukweli. Kama kitu ni mbaya tuseme ni mbaya. Ni vijana wangapi wamekufa kwa maandamano? Hizo familia zimepata nini? Mzazi akiamuka anakutana mtoto wake alikuwa university, anakutana na kaburi. Unafikiria huyo mzazi anafikiria nini? Alafu kesho asubuhi ama jioni anaona. Mimi Mr. Speaker nakasirikanga sana, na nikikasirika natoanga vitu mbaya mbaya. Mr. Speaker, mimi Raila Odinga mwenyewe aliniambia hawezi salimiana na mikono chafu mwenyewe mwenyewe
Iko wapi evidence?
bwana nani bwana wachana. Raila Odinga ni mara ngapi amesema Kenya mzima, hata wakati alikuwa Kware aliambia nini wananchi? No handshake, no dialogue. Mzazi anaamuka anapata kaburi ya mtoto wake na hajapewa kitu.
Sawa, order, Mr. Okanga. Can you allow me to take one nini point of order?
Don't take any question, fire fire tu.
Sawa, order, order, members. Order, members. Order, order. Order, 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 Mr. Member. Utamu wa bunge ndio hiyo sasa. Lazima watu wacheke, lazima pia tupate mapoints. What is your point of order?
Asante sana Mr. Speaker.
Yes.
Nimesikia memba amesema ati ende niseme anatetea wanyonge, si ndio? Wewe kama mtetezi wa wanyonge, I think unajua Raila Amolo Odinga kushinda kila mtu hapa. Nataka uniambie kama tumesimama na wewe hapa. Wewe kama Nuru Okanga, umeenda mara ngapi kwa Raila Amolo Odinga ukamwambia mimi kama Nuru Okanga kuna wenye wako nyuma yangu wenye wanafanya nini, wanaumia. So nataka uniambie Raila, ulienda ukaambia Raila, umekaa na yeye chini, Raila akakwambia Madhe Nuru Okanga, umeniambia nataka nisaidie watu wa bunge la nchi ya Jacaranda, lakini sina kazi. So niambie, umesema mwambia Raila akakataa. Hiyo ndio swali yangu.
Simama pale.
Sawa, sawa.
Mr. Speaker, Mr.
Order,
Speaker, Mr.
order, order, members. Order, order.
Speaker,
Wacha nitulize hawa watu. We, order, order, order. Order, order. We, order. Okanga anataka kujibu swali. Order, members. Order, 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 order.
Sisi tulikuwa tuna order to make tu kitu ina make sense.
Tukue tuna order bwana. We nani? Tukue tuna order tu nini? Na hii kitu ikuwe tamu. Okanga anataka kujibu swali kwa sababu ameuliza vizuri.
Atuelezee watu wangapi ameenda kumwambia baba ati mimi ni hawa watu wako nyuma yangu wasaidie. Sasa Okanga uko kwa kamera, hebu sasa jibu swali.
Thank you, Mr. Speaker. I'm very wise. Naenda kujibu hiyo swali. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, nimekutananga na Raila kwa mikutano zetu wakati tulikuwa tunaenda rally ya kupanga maandamano Kenya mzima, tukiaddress wananchi. Hapo Raila hakukuwa na kazi, alikuwa anatafuta. Raila alikuwa yeye anasakanya ile kura walimuibia. Twende maandamano. Tulikutana Kisii, Mombasa, Western, wapi hapa Nairobi, ni sawa. Tangu Raila aingie kwa government, sijai kutana na Raila one on one. Nitamwambia wapi? Nitamwambia wapi? Nilimwambia hapa. Mr. Speaker, Mr. Speaker,
Sawa, continue. Malizia sasa.
Mr. Speaker, nikimalizia nataka niambie ndugu yangu Omosh, kuna baadhi ya mambo ingine lazima sisi kama Wakenya na vijana viongozi wa kesho tuongee, itatuweka sawa
Yeah, wacha malizia.
Ndio.
na tutaaminika na wananchi, tutaaminika na tutakuwa watu very straightforward. Tusiwe watu tuko convoluted sijui huku na huku na huku, yani sisi tuko very confused, very complicated. Mr. Speaker, baba yetu Raila Odinga ni mzee wetu, nampenda sana. Ukiangalia hii bunge la mwananchi Jacaranda, nilisema hapa na nitarudia, na mimi siogopi, siogopi. Mimi sina degree, sina master. Kuna watu hapa wako na degree, wako na master, wamesoma. Hiyo school fees yako ambayo mzazi ameharibu, ndio mimi nafaitia upate kazi, uwekwe mahali. Siongei kwa sababu natendea tumbo yangu. Nisipopewa na wewe umepewa kwa sababu kuna degree, si nitakunywa chai. Ukikutana na mimi kwa njia nikitembea kwa mguu, utanibeba kwa gari. So lazima tuelezane ukweli, Mr. Speaker. Raila Odinga ile cheo, ile sahi nafasi Raila Odinga ako nayo ni nafasi ya kukaa na Ruto na kuamrisha Ruto kumwambia kwa bunge la wananchi Jacaranda, nataka watu 50 waingie kazi. Tunaingia immediately without any condition, without any agreement.
Hata kama ni kufagia.
Tunaingia kwa sababu baba ako na power, na ndio tunasema mimi kama Nuru Okanga lazima baba akienda AU, na nilisema na ninarudia kusema, umesema ati baba Ruto ahakikishe baba aende AU, ndio sasa yetu mchague 2032. Ng'o, huyo utambulia patupu. Wananchi wamechoka, wananchi wamechoka.
Yes.
Ruto hata akipeleka Raila AU, yeye tunampeleka nyumbani.
You are wise.
Kwanza wacha nikwambie Mr. Speaker, Raila akienda AU ndiye anaenda kusanya pesa ya kupeleka Ruto nyumbani. Kalonzo versus Wajackoyah versus Eugene. Kalonzo is the very best candidate in the 2027. Na muamini msiamini, muamini msiamini, walisema usipoona nini utaona ya Firauni, utaona ya Firauni, utaona ya Firauni. So Mr. Speaker, huyo Kalonzo, mimi naulizanga ndugu yangu Omosh, na saa zingine tukienda tunasemezananga. Niliulizwa Omosh swali simbo na wale ambao wanapinga hapa Kalonzo kila wakati, kama 2027 baba atakuwa AU, akuje Kenya kutembea, wakae mahali mkutano, atoke, kwa sababu most siasa za Raila Odinga anafanyanga hapa Jacaranda. Muone Raila Odinga ametokea na Kalonzo Musyoka, aseme Kalonzo Musyoka tosha, utaenda wapi? Na ulikuwa unampinga. Mr. Speaker, tusidanganyane.
Na si tulikuwa tunapinga Ruto na sasa hivi tunasema
Sawa,
Nani?
Ruto ni mzuri.
malizia, malizia. Nini? Time.
Ndio hiyo sasa. Ndio. Kalonzo kuna mwingine.
Mr. Speaker, Kalonzo si mbaya. Kalonzo ni mtu mzuri. But Kalonzo pia demokrasi imeruhusu Kalonzo akae upinzani, atetee wananchi.
Sasa hivi
Sisi wote tukienda kwa serikali, Kenya itakuwa Kenya. So mimi nashauri Mr. Speaker, ni dakika moja tu.
Dakika moja tu.
Sasa maliza.
Mr. Speaker, mimi namalizia kwa kusema hivi. In Western, naongea mambo in Western. Ninaomba Mheshimiwa Wajackoyah, Eugene Wamalwa, PK Salasya, ni time ya kuunite Waluhya. Lazima na natembea. Na hii natembea mambo ya mabroka kukuzingira, wachane nayo. Mabroka is very too much kwako. Hiyo mambo ya Tawe ilikuwa mzuri, lakini the most uliingiza broker ambaye anaitwa Cleophas Malala, ulimaliza movement ya Tawe. So Mr. Speaker, mimi kama kijana Western controller, incoming kinara wa Western Vision 2030, mimi ni Okanga. Sasa hivi mnacheka cheka tu na mimi. Kuna wakati mtakuwa mnabook appointment ndio mnione.
Waambie, waambie, waambie. Waambie kabisa. Waambie, waambie.
So Mr. Speaker, lazima tu united nyumba yetu. Naambia Eugene Wamalwa, lazima, nani anasema niache hiyo? Lazima tutengeneze nyumba yetu venye watu wa Mount Kenya sasa hivi wanatengeneza kwao.
Hebu waambie.
Saa hii mnaona watu wa Mount Kenya wamenyamaza kwa sababu wamechukua Gachagua wameweka kule ndani, kuna vitu wanapanga.
Waambie ukweli.
So mimi naomba magavana wote wa Western tukue united, ma MP tukue united, MCA tukue united. Tuko na kura milioni 8. Milioni 8 tukitafuta rafiki tunakuwa president. Na kama hamwezi kuwa president incoming 2050, I'm coming to be president in Western. Thank you, Mr. Speaker.